Tayari kuna kitu kinaanza kuharibika juu ya umoja ambao mnakuwa nao hapo nyumbani, hata kazini. Kama wewe ni mtu unachukua kitu kutoka point A kwenda point B, kuchukua kutoka point B kwenda C, na kuchukua hivyo hivyo kutoka C D, unafanya hiyo kazi, utashangaa wale ambao ulikuwa una umoja mzuri nao utakuwa na umoja nao tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Masengenyo yameharibu mahusiano kati ya mtu na mtu. Ni watu waliokuwa wanapendana, ni watu waliokuwa wanabebana, ni watu ambao walikuwa wanajaliana, lakini kwa sababu ya kuendeleza na kusambaza habari zisizo za kweli hata saa ingine, na hata kama ni kweli, si kazi yako kama mtu wa Mungu, husiki. Ukitaka kufanya kile kinachompendeza Mungu, hebu omba mbele za Mungu, hebu muombee huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba juu ya huyo mtu. Na tumeona tabia muhimu kwa kanisa kuweza kudumisha umoja, tabia ambayo zinaweza kusaidia kanisa ili liweze kudumisha umoja. Tabia tasema tu, sintasema zote. Tulianza kuzungumzia kidogo kwenye kipindi kilichopita, tulizungumzia na tuliona juu ya tabia moja ya unyenyekevu. Kwa wale waliokuwepo wameweza kupata machache yaliyoko katika eneo hilo lilozungumzia juu ya unyenyekevu, kwamba ni tabia moja, ni tabia moja ambayo ni ya muhimu sana, tabia moja ambayo ni ya muhimu sana. Sasa sikiliza, huu unyenyekevu ukifuatilia katika hali hizi za kawaida ni kitu gani? Unajua, mara nyingi tunatambua vizuri kwamba watoto ni wanyenyekevu sana. Hata umemkosea au umempiga, hata kama amefanya vibaya, Bwana asifiwe sana, hata kama amefanya vibaya ukamwadhibu, lakini sekunde si nyingi, dakika kidogo, kama sekunde kidogo, ukimwendea utaona bado anajitiisha, anajinyenyekesha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani kwamba haweki, kuna kitu haweki, yani bado anaweza kunyenyekea chini ya wale ambao yuko chini yao, yuko tayari kunyenyekea. Lakini pia unaweza ukajifunza kwa vitu mbalimbali, sijui kwa jinsi unavyojua, lakini sisi pale nyumbani tuna paka wetu mmoja ambaye kwa kawaida mapaka madume hayakai nyumbani, yanaondoka. Na hata awali huko mwanzo hatukuwa tumeona kwamba ni paka wa kubaki pale nyumbani, kwa sababu tumekaa na paka wengi pale nyumbani, na hasa madume anafika tu hayuko tena, ameondoka. Lakini Mungu akatupa mbinu fulani ya kuwa tunajaribu kumwangalia, tunamfanyaje, chakula anapataje na nini. Sasa ni muda mrefu yuko nyumbani na haondoki nyumbani. Lakini si kwamba haondoki tu, kuna makosa fulani anafanya. Sasa na sisi inatokea kwamba tunamwadhibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwadhibu, lakini utashangaa mno yule paka, utashangaa mno. Yaani unamwadhibu hapa, anakimbia, unafikiri labda amekwenda mbali, lakini baada ya muda si mwingi utamwona amerudi, na ukimuita anakuja. Wala ile kitu amesahau, ameshasahau. Ngoja niwaambie, kuna watu ambao hasa nchi hizi za wenzetu wazungu wazungu wale, utaona yuko ana mbwa anabebana naye, anapaka anabebana naye. Unaanza kufikiri, unaanza kusema kwa nini hawa watu wanashughulika sana na vitu kama paka, kama mbwa, eh? Kwa nini? Lakini kuna aina fulani ya kitu ambacho Mtu anajifunza kutoka kwa mnyama kama huyo alicho nacho. Endapo mtaenda katika namna ambavyo naye bado atakuwa anaona kwamba anaweza kafaidi. Ananyenyekea. Ananyenyekea, haijalishi kwamba unaweza ukafika mahali ukachukia, ukafanya hivi, lakini yeye yuko pale, atarudi. Na kama hata ni saa atakuja, atalala hapo chini, utafikiri amelala. Unasema amelala vipi? Kumbe ni kama vile anakubembeleza, anakuambia bwana, sasa hapa hebu nipe basi angalau hata kama ni chakula nipe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani unashangaa unasema jamani. Na akisikia umegusa mlango, sasa wewe mama akishafika getini alikuwa yupo. Yeye huko tayari ameshajua, anakimbia, anaenda huko kwa ajili ya kukutana naye, anaanza kulia na nini. Kwa hiyo kuna aina fulani ya unyenyekevu ambao unaweza kupata kwenye hata wanyama mbalimbali ambao tunaweza tukawa na mawasiliano nao mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona unyenyekevu ni eneo muhimu sana la kuweza kutunza umoja. Unyenyekevu katika kanisa, unyenyekevu unahitajika. Sasa na kwa wale ambao tulikuwepo pamoja, tulizungumza kwamba kinyume cha unyenyekevu ni kiburi, ni majivuno. Utanifanya nini? Nina maamuzi yangu. Usijue time yangu. Hayo ndiyo yanaitwa nini? Majivuno au kiburi. Bwana asifiwe. Ukikuta kwenye kanisa kuna mtu ambaye yeye hataki kujulikana kwamba ni nini, yuko wapi, anafanya nini, hataki kuwajibika, hataki. Hiyo ni aina fulani ya kiburi na sio nzuri, kwa sababu tumeitwa tuje pamoja, ni watoto wa nyumba moja. Hayo maisha ya kusema kwamba hakuna mtu anayehusika na wewe, kama umeokoka unakosea sana. Ukiwa ni mtu uliyeokoka unahusika mno, unahusika mno mahali Mungu alikokuweka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usiende tu ukaenda, kwa sababu unapoenda na kutoka unaharibu mmoja. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nitazungumzia leo tabia ya upole. Haleluya. Tabia ya upole. Upole au mtu mpole ni yule mtu mwenye uwezo wa kuwachukulia wengine kuwa wanastahili hata kwa kupitia haki yako, hata ile haki yako. Yaani kwamba huyo mtu ambaye ni mpole yuko tayari kutumia kile kilicho haki yake kwa ajili ya mtu mwingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ile haki yako, mtu mpole, ile ambayo ni haki yako utaweza kutumia kwa ajili ya mtu mwingine, kwa manufaa ya watu wengine. Bwana asifiwe sana. Sasa hii itakufundisha vizuri, kwa sababu unajua watu wengine wanazo haki zao, na wakishakuwa na zile haki zao hawako tayari kutumia kwa ajili ya watu wengine. Sawa? Si pesa zako ni haki zako. Tuko pamoja? Ukiwa na hela zako, si ni haki yako? Sasa kuna mtu mwingine ambaye akiwa na hela yake bado atakubali kutumia hizo fedha kwa ajili Ya kuweza kuleta manufaa kwa ajili ya watu wengine au mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini hapa hapo ndio unawapata wale watu ambao hata kama wanavyo kiasi gani hawako tayari kutumia vitu vyao kwa ajili ya mtu mwingine, kwa ajili ya watu wengine. Lakini mtu mpole ana uwezo wa kutumia kilicho chake kwa ajili ya mtu mwingine, asababishe mtu mwingine aweze kujisikia vizuri kwa sababu ile haki yake, kile kilicho cha haki yake ameona atumie kwa ajili ya mtu mwingine. Ndio maana tunaweza tukawapata watu ambao wanaitwa wakarimu. Bwana asifiwe sana. Tunawapata watu wanaoitwa wakarimu kwa sababu mtu mkarimu ni mtu mpole. Eh? Keke ni mtoto. Mnanisikia? Mtu mkarimu, unajua mtu kumkarimu mtu, unakarimu. Ukimkarimu mtu, hata kama mtu amekuja nyumbani kwako, hukubali nyumbani mwako mtu atoke hajapata hata chai labda mfano. Okay, unaweza ukasema kwamba watu tu huwa wanakunywa chai, lakini unajua chai ya ukarimu tofauti na chai ya kupeana kwa sababu mgeni amekuja nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna namna fulani chai ya ukarimu ni kwamba ni tabia ya huyo mtu kwamba ukienda